Vitendo vya baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wamekuwa wakiwachukua watoto wadogo na kuwaua, lakini taarifa za awali zinaonyesha ni imani za kishirikina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wabunge watupe ushirikiano.
Nilibeba mimba miezi 9, nikazaa mtoto wangu kwa uchungu. Mimi ni mama, nina uchungu na mwanangu. Nilibeba mimba miezi 9, nikazaa mtoto wangu kwa uchungu. Mimi ni mama, nina uchungu na mwanangu. Mwanangu wamemuua, kisa ni imani za kishirikina. Ninapinga mauaji haya, watoto wadogo wamekosa nini? Mimi ni mama, nina uchungu na mwanangu.
Vikao na kamati za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa.
Kwa uchungu nilimzaa, kwa tabu nilimlea, nilitegemea mwanangu akue, anisaidie kwa maisha ya baadaye.
Jambo hili tumelichukulia kwa uzito mkubwa sana, na uwezo wa kudhibiti mauaji haya kupitia vyombo vyetu vya usalama na ulinzi katika nchi hii tunao wa kutosha.
Kwa uchungu nilimzaa, kwa shida nilimlea, nilitegemea mwanangu akue, anisaidie kwa maisha ya baadaye. Kilio changu ninalia mimi, mimi ni mama, nina uchungu na mwanangu. Kesho nikizeeka, ni nani atanisaidia?
Watanzania wote kwamba wasitingishe kiberiti cha serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wasipoacha vitendo hivyo watakipata cha mtema kuni.